Lakini vile vile kwa mengi yaliyoweza kuzungumzwa, bado naendelea kusisitiza juu ya swala la ulinzi shirikishi hasa kwa wakazi na wafanya biashara. Mwezi wa 10 tarehe 28 mwaka jana tulikutana katika kikao hichi. Katika yote ambayo tuliweza kuyazungumza, tulizungumzia juu kwamba eneo letu la Kariakoo Magharibi ndiyo sehemu yenye wafanyabiashara wengi na inakusanya population kubwa ya watu, wakiwemo wafanyabiashara mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, wakiwepo wanunuzi. Hivyo basi tulikuwa tumesema tuunde kikundi chetu cha ulinzi shirikishi ili kuhakikisha usalama kwa wateja wetu ambao wanaingia katika eneo hili. Lakini katika kuunda kikosi hichi, kama alivyosema polisi wetu kata hapa, tuliahidiana michango fulani fulani ya kupitia humu kwamba kila mmoja aweze kuchangia kiasi ambacho kimetajwa cha shilingi 2000. Lakini hili zoezi limekuwa gumu. Zoezi limekuwa gumu sana. Lakini naombeni sana umoja wa wafanya biashara Kariakoo. Kiongozi wangu Bwana Rweyemamu upo hapa. Nakumbuka mara mwisho uliniambia tuweze kutafutana, tuweze kuuliza namna gani ya kuweza kulipublish jambo kupitia kwa wafanya biashara waweze kutuchangia. Kwa hiyo nawasisitiza sana, kabla hatujaweza kukutana hao umoja wa wafanya biashara, nyinyi kama nyinyi musikie kauli hii kwamba tuzidi kuweza kuwachangia hawa vijana kama mnavyowaona. Chini walitakiwa wawe na viatu, wawe na sare, lakini hizo sare toka tulivyozindua mwaka 2022, kwa sababu tunashukuru kwa kile ambacho mnatuchangia, lakini bado hakijazaa tija. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nashukuru tena Mheshimiwa Diwani na viongozi wengine wa chama, taasisi na kada mbalimbali kwa naona MC wangu amenikumbusha hapa. Hebu nani wa askari wangu wa ulinzi shirikishi msogee wawaone. Hawa askari wapo 8, tumebakia nao askari kama 8 tu. Kama mnavyowaona hawa wanahitaji wapate uniform, wapate viatu. Ina maana tunapozungumzia uniform maana yake wapate suruali, wapate t-shirt, wapate na viatu. Sasa askari gani ambaye chini amevaa ndala? Na sio kwamba hatutaki, tunataka kufanya hivi, lakini shida kubwa kwamba kwa kile kiasi ambacho mnatuchangia, licha ya kushukuru tunashukuru sana, hawa vijana wanapata sana, lakini bado tunahitaji mulifanyie mkazo kwa kile kiasi ambacho mnatuchangia saizi kikue zaidi na zaidi. Ipo siku tutaitisha mkutano tuje kusomeana hapa, tuje kuelezana kwa kile ambacho tumeweza kukusanya. Shida kubwa iliyopo ni mwamko kuweza kujitokeza. Lakini vile vile kwa nyinyi kama waandishi wa habari bado vile vile mna fursa kubwa ya kuweza, mna wajibu mkubwa wa kuweza kupita kuweza kuwahoji wafanyabiashara mmoja mmoja, na hii ndio kazi ambayo mnatakiwa kuifanya. Mnaweza kuweza kupata matatizo haya mengi zaidi na haya, na hapo ndipo wanaweza kuwafikia viongozi wetu mbalimbali, viongozi wetu wakubwa ambao wanaweza kutuweza kutatulia hizi kero zetu kwa haraka zaidi. Ndio.
Tumeona kikosi chako cha ulinzi ni watu wachache sana na hili eneo ni kubwa sana. Hawa vipi wanaweza kumudu kuweza kulinda ile eneo?
Kwa kweli ni kwamba tunajitahidi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tunajitahidi. Nakiri kweli kwamba jeshi letu ni dogo au watu wachache, lakini kwa uchache wetu tunajitahidi. Jeshi letu lilianza na askari wengi kidogo, lakini kama nilivyoweza kutangulia katika hotuba yangu niliyotoa hapa kwamba mchango wetu wa kuweza kuwalipa hawa walinzi maanake unatokana na watu wa kwenye maduka pamoja na wakazi kwa kiasi fulani fulani. Unajua eneo letu kubwa ni eneo la biashara, it's a business center, sio sehemu ya wakazi. Kwa hiyo kwa kile ambacho tunachochangiwa ndicho ambacho tunaamua, ndicho tunachoweza kuweza kuajiri wale askari. Kwa mfano kama tuna uwezo wa kupewa kiasi cha askari 20, tunaweza kuajiri askari 20. Kwa hiyo sasa hivi nakiri kwamba askari wetu ni wachache, na ndio maana nikajaribu kuwaomba hapa wafanyabiashara waendelee kutuchangia zaidi na zaidi ili tuweze nini kupata askari wengi, tuweze kukidhi haja ya maeneo yetu ya Kariakoo. Ndio.
Jukumu la ulinzi wa mtaa linaanzia kwa mwenyekiti. Kuna malalamiko watu wa eneo lako wanakamatwa, kuna malalamiko ya Kawaso. Ukiwa kama mwenyekiti, nini hasa utakomesha hii tabia isiendelee?
Mimi bado nahitaji mawazo na mchango kutoka kwa wale wadau. Wadau wetu wakubwa wa machinga ni wale wafanya biashara ndogo ndogo. Tukiondosha viongozi wenyewe, wafanya biashara ndogo ndogo. Pale unapoona kwamba pengine umeonewa, serikali ya mitaa ipo wazi.
Lakini kitu kikubwa nilichokiona kwamba nadhani sijui elimu au vipi, vijana wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo bado hawajaelewa wapi kupeleka matatizo yao. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kupitia vyombo vyenu vya habari kuwaambia wamachinga wote, yapo mambo ambayo yanaweza kutatuliwa na viongozi wao wa machinga au ofisi ya machinga, lakini yapo mambo ya kisheria ambayo bado yanahitaji kwamba yatatuliwe katika ofisi yetu za mtaa. Kwa hiyo nichukue tena fursa hii kuambia wafanyabiashara ndogo ndogo ili kuondosha malalamiko wanapoona wamepata matatizo yote ya kisheria. Kitu cha kwanza pale sisi tuna dawati pale katika ofisi yetu ya mtaa. Tutashughulika, nadhani kuna baadhi ambayo tutaweza kuyamaliza. Ndio.
Sawa, Kawaso kazi yake kubwa ni nini? Labda tuweze kujua.
Kazi yao kubwa, sielewi katiba yao Kawaso kazi yao kubwa kwanza ni kuisimamia hii taasisi. Na uwezi kuisimamia kama sio kiongozi. Kwa hiyo mule vile vile kuna viongozi wa aina mbalimbali, kuna wenye viti, kuna makatibu na vinginevyo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo ya viongozi wa machinga ni kuweza kuwasimamia na kuwaletea maendeleo na kuweza kuwatafutia sababu za kuweza kupata maendeleo, kama vile ulivyoona wenyekiti amekuja, katibu wao hapa amezungumza swala la kuweza kuwatafutia mikopo katika mabenki na vitu vya namna. Vile vile wana jukumu la usalama katika wafanyabiashara wao, katika wale wafanyabiashara wao ndogo ndogo. Ndio. Hivyo basi vile vile nikitaka kwa kupitia vyombo vya habari kuwasisitiza viongozi wa machinga ili kuweza kuondosha haya makandokanda, kuna haja ya kuweza kukaa pamoja, kuweza, kwa sababu kweli sasa hivi kuna malalamiko makubwa sana, na wenye dhamana ya wamachinga ni wao, lakini tunapozungumzia swala la usalama njeno bado litabakia kwetu. Kwa hiyo mimi siwezi kukwepa lawama kutokana na matatizo ambayo wanayapata wamachinga, lakini bado nasisitiza wamachinga, wafanyabiashara ndogo ndogo wanahitajika waje katika ofisi ya serikali za mitaa pale wanapoona kwamba hawajaweza kufanyiwa nini, hawajaweza kutendewa haki. Ndio.
Mwenyekiti, tumeweza kuona idadi kubwa ya mabango yakiwa yanaonyesha kero za wananchi, na mabango yale inaonyesha direct ilikuwa inamlenga na spika wa bunge. Ukiwa kama mwenyekiti kiongozi wa mtaa, hii inaleta picha gani? Uone kama ni aibu kwako wewe binafsi umeshindwa kutatua mpaka kiongozi mkubwa anapelekewa lawama zile?
Ni kweli. Ni kweli. Bango lolote, hata rais wa nchi wakati mwingine huwa analetewaga mabango, lakini inaonyesha kwamba ni kweli kwamba kuna changamoto eneo. Kama alivyoweza kutangulia mwenyekiti wangu wa kata wa CCM, hili jambo tumelizungumza mwanzo katika njia ya pesa, sasa hivi tunataka kuliendea katika njia ya uzito zaidi. Kwa hiyo mwenyekiti wa kata wa CCM atatuita pamoja na kamati yake ya kamati ya maendeleo pamoja na sisi viongozi wa serikali, tutakaa pamoja. Naamini wazi kwamba tutapata mwafaka. Haya mabango yote nadhani baada ya mwaka mmoja sidhani kama anaweza kujitokeza tena, kwa sababu viongozi pia hata wa machinga kutokana na sheria ambazo wamejiwekea, naamini wasikivu. Tutakaa pamoja, nadhani haya matatizo yote yatakwisha.
Mwenyekiti, asante kwa muda wako.
Asante sana. Karibu.